Kipindi hiki kimedhaminiwa na Yap Yap Juice, Test and Feel.
Yaya naitwa Oscar Sunchi, mtu mbaya, askari moja toka Bongo Trend. Sina tatizo na mtu, napita kwa upepo. Mama mama mama, bwana mtoto wa jirani hapa, nipo na mtu mwenye vikao vyake hapa mjini. Anko, salama?
Fresh, niambie. Naona leo yani mmeamua kutimba wenyewe bila kunipa taarifa, niambie.
Swali kabisa, mambo unayonaje? Yaani mambo tu ya mjini unaonaje?
Mjini corona imefanya watu watulie. Corona ilivyorudi mpakani, naona kama vile mjini tena unaanza kuja kama kuna moto moto fulani, kuna mambo mambo, kuna vijiji mambo, kuna vijiji maneno vile, si unajua tena. Anyway, acha tuangalie hali yao itaendaje.
Kwa nini shemeji? Mimi nashangaa, mimi najiuliza kitu kimoja hiki. Kwa nini shemeji yake Zari au Tanasha?
Wote shemegi zangu.
Hamna, kuna mmoja hapo.
Hamna, wote. Yani sisi tunaenda na upepo. Tunaenda na upepo.
Na upepo.
Yani sisi my bro sehemu anayoegemea ndio na sisi tunaegemea huko huko. Yani tunaenda na upepo wa Diamond.
We.
Mashabiki ni wa Diamond.
Kabisa.
Yes, yani Diamond akiegemea huku na sisi tunaenda hivyo hivyo. Yani tunaenda na upepo. Yani hatuwezi tukampenda shemegi aliyemzingua kaka yetu, ni kitu hakiwezekani hicho. Kuenjoy.
Na kitu kingine hapo, swala la Tanasha na Zari. Sasa hivi tunaona Diamond anaposti sana watoto wake kina Tiffah na inasemekana semekana kwamba mzee anarudisha majeshi kwa Zari. Wewe Esma Platnumz huwa ndo mnakuwa viongozi, mnapenda mnaitwaga Mayuda.
Mbona msaulokole?
Hilo mnalionaje hilo kwamba ametoka kwa yule wa Kenya Tanasha, sasa hivi anarudi kwa Zari na nyie mnahamisha kule, ina maana kwamba anapoenda na nyie mnaenda. Hilo limekaaje?
Yani nishakwambia sisi tunafuata, yani sisi tunaegemea sehemu yenye inayompa furaha kaka yetu. Mtu anayempa furaha, anayefanya Diamond anaingia studio bila kuwa na stress, ndio sehemu na sisi tunatakiwa tufanye nini? Tutulie. Na bila kusahau kama yeye Zari ndo mama lao. Sijui unanielewa?
Mama
Mama hao wengine wamefanya kuiga tu, wanafanya kufuata kukumba upepo. Si unajua zile kwenye mamba wapo na kenge lazima watakuwepo. Kwa hiyo Zari ndo mama lao. Anyway, mimi sijasema rasmi kama karudiana na Zari. Kwa Diamond amesema kama karudiana na Zari.
ndo tunakuuliza
Ingawa mahusiano yalivyokuwepo, uhusiano wa kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti. Kipindi cha nyuma walikuwa hawana uhusiano mzuri, lakini sasa hivi wana uhusiano mzuri. Siku ile Diamond mwenyewe amesema kwenye interview yake Wasafi kama sasa hivi yeye na uhusiano wao, yeye na mama watoto wake Zari upo vizuri. Na ndio maana unaona sasa hivi clip nyingi zinashutiwa Sauzi, zinatumwa huku Zari anamsupport nyimbo ya karantini, ka enjoy mwenyewe anacheza vitu kama hivyo. Na soon wakiruhusu safari za ndege mtapata surprise nyingi sana.
fresh.
Mtapata surprise nyingi.
Nafurahi kusikia hivyo. Alafu pia kitu kingine, nimeona Aristote kwenye peji yako nilikuwa napita, unapenda sana kuwachezesha chezesha wadada. Hivi hii idea uliitoa wapi?
Unajua unapokuwa mfanyabiashara inatakiwa uwe na mbinu tofauti tofauti. Yaani haitakiwi kuiga kitu wengine wanakifanya, inatakiwa kuige wewe. Inatakiwa wewe uwe na mbinu mpya ili kuvutia wateja, ili kuvutia biashara zako, na biashara zako inatakiwa zifanye ziende. Na sio kama ni picha mbaya, hapana, kwa sababu hamna anayekuja ofisini kwangu akacheza uchi, wote wanakuwa wamevaa nguo, alafu wengine wanakuwa ni waheshimiwa, wengine ni wasomi, wengine wafanyabiashara, wengine wana pesa, sijui unanielewa, kiasi kwamba mtu akipendeza kwa Aristote mwenyewe anaona amependeza, lazima ana enjoy, anacheza muziki. Nikizani mwenyewe umeshuhudia, umefika dada amependeza hapo na wigi lake, mwenyewe ameshuhudia akacheza nyimbo gani?
Sana sana.
Karantini.
Karantini.
Ka enjoy.
Tangia nimeingia nasikia tu karantini.
Yes, ana enjoy, ana enjoy.
Na hili neno la Yuda, hivi nyewe huwa mnalionaje hili neno la Yuda, uyuda? Kwa sababu wewe Juma Lokole na Esma huwa mnasemekana ni mayuda, yani nyewe ni Yuda, huwa mnali.
Unajua Tanzania wenzetu wako hivi, wanapenda kuwa tuishi kama wanafiki. Mimi sio mnafiki. Mimi huwa napenda kuongea ukweli. Kwenye ukweli naongea ukweli, kwenye kuponda naongea, kwenye kuponda na ponda. Sijui unanielewa? Mtu akiongea ukweli sana anaonekana mnafiki. Lakini sisi ni wasema ukweli.
Kitu kingine labda ningependa kufahamu, kwa sababu Aristote tumekufahamu kupitia kina Diamond, kukuona na kina Esma Platnumz na kina Mama Dangote na kadhalika. Kabla ya kuwa na hao watu wengine Wasafi, by the way mimi sikukufahamu labda kama Aristote. Ukaribu wako ulianzia kwa kina nani mpaka ndo ukajulikana sana kwa Wasafi? Je, kwa Diamond au kwa wanawake zake au kwa familia yake?
Unatakiwa ujue kabisa kama Aristote Ni mtu anayetengeneza nywele vizuri. Na nywele zangu sio sinaga longolongo au sinaga makatani au sinaga mikonge. Yani mimi nauza nywele inayoitwa nywele original. Kiasi kwamba 90% ya wasanii wa Bongo wanakuja kwa Aristote. Mtu anayependa kutofautisha, anayependa kutengeneza nywele nzuri. Sio kama media zingine waoni, sio kama watu waoni kama kwa Aristote kuna vitu vizuri vinaonekana, kitu kizuri hakijifichi. Hutaki kutumia nguvu. Si unaona wengine wanatumia kiki mara wameposti uchi, wengine sijui wanaoana, wenye umri au uendani, hatujui mapenzi yameanza lini, wanavishana sijui pete. Kuja mjini baba kuna shida, kuja mjini mama kuna shida. Lakini wengine tumepokelewa mjini tu kwa idea zetu, biashara zetu, maisha yanafanya nini, yanaendelea. Diamond alivyokuwa anakaa, naona siku nyingi mimi nikiposti mtu amecheza, anacheza nyimbo zake, kwa sababu mimi ni team WCB mwanzo mwisho. Unaambia kitu kuhusu WCB. Kaona kabisa huyu ananisupport na huyu ni timu yangu, kwa nini asinisupport? Ndio amefanya kunisupport mpaka leo unanijua hivyo.
Aristote.
Mzee wa vikao akikuweka sehemu amekuweka kweli.
Mzee wa vikao mjini. Nikwambie kitu, tulia kwanza. Ika nikwambie kitu. Bwana, kamisi sana zile safari safari zile na dogo janja.
Nimefanyaje?
Zile safari safari na dogo janja zile. Ah, mtamizimisi sana.
Kwa nini nitazimisi?
Eh?
Kwa nini?
Sikia huku penzi huku chali. Penzi chali.
Lipi hilo?
Lile ulilounganisha katikati hapa.
Lipi hilo? Hebu lile pesa haliwezi kuisha mimi nisijue.
Lile.
Kwa sababu Dogo Janja ni mshikaji wangu. Afu isitoshe demu wake na Dogo Janja, yaani niseme mchumba wake, kwa sababu kashamvisha pete. Sijui unanielewa? Ni mteja wangu namba 1, alafu isitoshe yule ni kama my sister, kwa sababu kwenye shida zangu zingine za kifamily huwa ananisaidia, ananisupport. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Ingilikuwa penzi limeisha kama nishajua, useme tu mambo mengi ya mjini, na labda kama wamekwaruzana, kama wapendanao, ni vitu vya kawaida hivyo.
We.
Ni vitu vya kawaida, lakini mapenzi yapo. Na yakisha mtaona.
Kabisa.
Yakisha mtaona. Na yakisha sio kama Dogo Janja ndio atakuwa amempiga chini. Itakuwa ni ndio kaachwa.
Dogo janja ndo kaachwa. We.
Yeah, hiyo inafahamika bro.
Kabisa.
Hiyo inafahamika bro.
Na dogo janja atakuja kukulilia mshenga.
Aristote. Miezi ya mshenga. Miezi ya mshenga, lakini sio, yani mimi siwaombee hivyo waachane. Mimi lengo langu wapendane kama vile wamevishana pete, kwa sababu mapenzi yao wanapendana kweli ujue.
Watu wameunganisha bwana.
Unaelewa? Mimi sijaunganisha wale wamependana wenyewe bana. Sijui unaelewa, wale wamependana wenyewe. Wapendane, waoane, tule ubwabwa, wazae watoto. Ndio furaha yangu mimi ninayoitafuta mimi.
Hivi kwa nini? Huyu unajua rafiki yake sana Linah Sanga huyu. Sana. Yaani urafiki ile kindakindaki ndio tunaongelea. Kwa nini Linah Sanga kaita na mabwana tamwezi afikishi?
Amna, sio kama afikishi, anakaa nao, lakini sasa hivi ameamua kuja kivingine. Ile biashara ya kuwaposti kwenye mtandao wa kijamii, anawa expose, kila mtu anaona, kaona kama inaonekana wengine wana macho fulani hivi. Unajua kuna macho fulani hivi Instagram, wakimwangalia sana mpenzi wako, kesho unaweza kaza firigisu firigisu mpaka mnaachana. Sijui unaelewa. Sasa hivi ameamua kufanya mahusiano yake kuwa private. Ndio maana unasema wanaachana, lakini yuko kwenye mahusiano vizuri tu. Mpenzi wake mimi namfahamu.
Unamfahamu yule?
Namfahamu vizuri, lakini mimi sitaki kumtaja, siwezi kutaja kwa sababu yeye mwenyewe hataki kuweka mahusiano yake wazi.
Au yule DJ? Au DJ kaachwa? Sasa unajua Aristote kaniambia mimi nimempenda Aristote, kasemaje Yesu huyo?
Mimi sio mnafiki, mimi sio mnafiki.
Mnafiki. Unajua wanafiki mimi ndo nawapenda, sio wanafiki. Rafiki zangu mimi. Yule DJ kaachwa.
Hamna, sijajua kama ameachwa kwa sababu yeye kakutangazia kama ameachwa.
Kwa nini unamjua yupi?
Nayemjua siwezi kumtaja sasa kwa sababu yeye mwenyewe ndo anayemjua. Na yeye anamjua, hawezi kusema yeye mwenyewe, na ndio maana hajamuexpose kila mtu amjue.
Wewe pia si unamjua? Kote. Anakwambiaje kuna watu wazima wanatafuta kiki na watoto wadogo, mapenzi yao sio wameanza lini? Kiki gani hizo?
Wewe usije kanigombanisha mimi. Watu, kuna watu mimi nawaheshimu, mimi sijui yani nimetoa fumbo tu, lakini usije kanigombanisha na watu Niambie my sister, niambie.
Tuendelee huko. Unasema?
Usijigombanishe na watu.
Napendaga mimi, napendaga, nampenda Aristote. Si nilikwambia mimi nampenda Aristote wewe. Bwana nikitoka hapa sasa nitapiga naye picha tu.
Kafanyaje?
Lakini lazima ataniambia mtu mzima gani kaolewa na mtoto ka force kiki. Nani huyo?
Yupi? Mimi sijataja jina. Sijataja jina. Kama unamjua sema tumdiscuss, labda nikupe ukweli, lakini mimi sijataja jina. Wako wengi wenye wako kwenye mahusiano lakini unamkuta age haziendani.
Kwani wiki hii umemsikia nani hapa naye jazie ndani?
Ni nani? Wiki?
Wiki hii hapa hii.
Walioana wiki wako wengi. Benipoka wamefunga harusi, sijui wao, yani wako kibao.
Olpa kavishwa pete. Yaani watu wako ni wengi.
Sasa mimi
Mimi kama mimi nikisema nijiexpose kwenye mtandao nijiweke wazi, mwisho wa siku utakuja kuniogopa kunifanyia interview, utasema huyu bro mbona vitu alivyonavyo na maisha yake ni vitu viwili tofauti, tunakuja kumhoji kivipi? Utaniogopa. Kumbe lafu nione taira hivi naongea ongea kama taira, lakini ananijua kwa undani. Anajua hatari.
kwani hii karantini kwa siku naisikiza mara ngapi hii nyimbo?
Yes.
Ni kwa siku yani. Yaani ukifika tu ofisini
Karantini kwenye gari ya mimi najua natakiwa ni support Diamond na nyimbo zake ni nzuri. Kwenye gari yangu, kwenye ndinga langu, karantini haikosi. Nikirudi hapa si mkizani mwenyewe umeiona. Karantini tamba mpaka endapo pale karantini ikitolewa pembeni, ikiweka nyimbo nyingine ndio tena nafanya nini? Yes.
nabadilisha mambo. Kwani eti Tanasha, Wema, Hamisa Mobetto, Zari, nani wife material kwa Diamond?
Hilo swali la utata.
Tuanze hapo sasa.
Hilo swali la utata kwa sababu tukizungumzia Tanasha, tunazungumzia Wema, tunamzungumzia Hamisa, tunamzungumzia Zari, wote ni wateja wangu. Mimi naenda na upepo. Kama Diamond ndo amesema kama huyu ndio the best, na mimi kwangu itakuwa ni the best, kwa sababu wanayempa furaha, wanipi mimi furaha, wale wote ni burudani wa Diamond. Wanamburudisha Diamond. Diamond anajua yani yupi anayemkuna sehemu husika. Mimi sijui bro.
Unasema?
Diamond ndiye anayejua yupi.
Kama nakunwa.
Mimi siwezi kujua. Diamond anakaa naye, anakaa nao chumbani, ana enjoy nao. Yeye anajua kama hapa mauzauza hapa, hii ngoma hii hivyo. Ni yeye mwenyewe.
Bwana.
Diamond ana magari yote. Yaani wale wanafanya kama magari. Kuna ST, kuna V8, kuna Carina, kuna Corolla, kuna Vogue. Kwa hiyo yeye anaangalia leo niendeshe gari gani?
Kwa pale ST nani pale?
Sijui. VVTi utamjua wewe, engine ya kula mafuta utajua wewe. Yaani unatakiwa kujua injini gani kubwa. Diamond anataka kuchange, anataka safari ya mbali anaenda na gari kubwa. Safari hapa karibu anatumia ST ile mafuta kwa sababu ya nini? Foleni foleni. Sasa wewe ndio ujue katikati, yani kati ya hao wasichana IST yupi, Range yupi, V8 nani?
Mimi hapa tatizo mimi nashindwa kujua kwa sababu gani?
Aristotle. Wewe sasa unatakiwa kujua, na Diamond ndio anayejua anaendesha hayo magari.
Na
Megi sisi tunaenda na upepo. Kaka anataka kuendesha gari yupi? Kwa sababu kaka anapenda magari. Na hataki, yani mwenyewe anabadilika kulingana na kaka anapenda nini?
Magari.
Magari. Kwa anaangalia sasa hivi nitumie gari lipi?
Kwa hiyo ndo Yuda unaposimama hapo sasa.
Mimi naenda na upepo, naenda bosi ana ipi, bosi unataka kuendesha ndinga gani sasa hivi? Umeamua kurudi kwa Zari, unaamua kurudi kwa Tanasha, unaamua kurudi kwa Wema, unaamua kurudi kwa Misa, au kuna kitu kipya au kuna gari mpya umeagiza?
we, huyo ndo Aristote.
Ni yeye ndo anajua. Yes.
Ningependa pia kufahamu upande wa biashara Aristote bro.
Yes.
Kwamba kwa nini uliamua kufanya biashara ya nywele, hukuamua labda kufanya biashara nyingine tofauti?
Swali zuri. Unajua nchini kwetu mara nyingi watu wanaotengeneza nywele ni watu walikuwa wanadharaulika sana. Sijui unanielewa. Ukimkuta mwanaume labda ana saluni au mwanaume anajibezi na masuala ya kucha au masuala ya nywele, wengine watakwambia huyo shoga, wengine watakwambia ni punga tu yule bwabwa, wengine wanakwambia mwanaume gani yule anashika shika nywele za watu. Sijui unanielewa. Bro, fanya research yako, madesigner wa nje, mtu anayemtengeneza labda Rihanna nywele, sijui unaelewa, ni wanaume. Wanaotengeneza kina wale yani wa Beyonce ni wanaume, designer wakubwa ni wanaume, na wana pesa chafu na ni mastar. Wana pesa chafu na ni mastar. Kwa nini nchini kwetu isiwe hivyo? Kwa nini watu wa saluni wanataka kudharaulika na ni kazi kama nyingine? Sijui naelewa. Kutwa serikali inasema tufanye kazi, tuache kukaa vijiweni, tujiajiri, tupambane. Sijui naelewa. Utaka mimi nikae sasa kijiweni niwe kibaka, niwe naibia watu? Lakini saluni ni kazi nzuri sana. Sijui naelewa.
Elewa
Inalipa kama kazi zingine, unaishi vizuri. Nishakwambia, nikikwambia maisha yangu utaniogopa kunifanyia interview.
kabisa. Na nitakimbia hapo.
Sitaki kuongea bro.
Hivi Mwijaku alitutuma anasema eti amuombe msamaha eti. Hivi unakumbuka?
Usinichonganishe, muulize Aristote.
Si alisema Mwijaku amsaidie Aristote kumwombea msamaha. Mwijaku wewe rafiki yake
Nani amwambia msamaha? Nimwambie kwa nini msamaha? Yaani bro utakuja kunichekesha sana. Yaani nikikumbuka Mwijaku alivyokuwa anaita waandishi wa habari anakaa kwenye kiti kama vile yani utafikiri anachawa kwenye nguo, yani anajua anazunguka, ana sweat. Yaani Mwijaku alisweat jamani.
we.
Nikasema Mwijaku vipi mbona hatulii kwenye kiti? Pressure baba, ile ni pressure.
Kuitwa mahakamani Kenya sio mchezo.
We. We.
Lakini nimefurahi kwa sababu Mwijaku ni my bro. Mwijaku ni mtu anayejielewa, inaonekana mashauri yake amemwambia kama hapa umeteleza, umekosea, omba msamaha. Kaomba msamaha, Tanasha kalipokea vizuri, kamsamee, kwa sababu wote ni binadamu. Kuna kuteleza, kuna kumkwaza mtu, lakini Mwijaku alikuwa hajazamiria. Alikuwa anafanya kama joke kwa sababu wote watu wa Kigoma, watoto wa Diamond ni watoto zetu, au unasemaje? Kwa hiyo lazima atanie jamani, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku Tanasha akaona kama mbona imekuwa serious. Kila nikiamka asubuhi wamepambanisha, mara Mwijaku kaposti picha kafanya mdomo kama mtoto, nikasema ili tatizo tena hili. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tunapotania vitu au tunapoongelea vitu tuwe na mpaka. Tusikwaze watu, tusiwaingilie watu, hasa watoto, tusiwaingize watoto kwenye masuala ya media. Sijui unanielewa? Kwa sababu mtoto anauma bro. Una mtoto?
Na mimi sina.
Bro, mimi Aristote, tukana matusi yote, Aristote shoga, Aristote punga, Aristote yule mchana nywele, Aristote ana kitu, ndio kwanza nitapita mimi na enjoy na mvua ikinyesha na kumwagia maji.
We.
Sijui unanielewa. Lakini ukianza kusa kwenye masuala ya watoto, sijui wazazi, yani utakuwa umeniboa, inauma.
Pia kitu kingine nilikuwa napenda kufahamu, kwa sababu wewe ni mfanyabiashara na uko na watu wengi, wasanii, wake za watu wengine, uko na pia ni watu wengine ambao ni wakubwa labda kiserikali. Ni changamoto gani au ni kitu gani, tukio gani liliwahi kutokea kupitia kazi yako?
Matukio yapo na hayapo, kwa sababu inafika stage mtu ametoka nyumbani kama mteja, kaja kutengeneza nywele vizuri, mwisho wa siku alivyotengeneza akafurahi mwenyewe, kaniambia Aristote, sasa mbona mimi haujanirekodi video, sijacheza, hujanipeleka mjini, mwenyewe nywele yangu imependeza, nimetumia nywele ya gharama, haujaniposti. Nikasema hilo tu, acha nikuposti. Kuta unampiga mtu picha, umemweka kwenye akaunti. Yaani yule umeweka tu kwenye akaunti. Nusu saa nyingi. Jamani, mama watoto kapiga simu. Unaona nusu saa nyingi. Nimefika nyumbani, mume wangu amenipigia simu, hiyo clip sijui utoe, hiyo video sijui utoe. Sasa mimi sitoagi.
Unaacha.
Siwezi kutoa. Hata ukienda wapi sitoi, kwa sababu unachokifanya wewe sio kama ni mtoto, unajitambua ni mtu mzima. Kwa nini uniendeshe? Nitakiwa msevu wewe na mume wako, msevu nyumbani, yaishe maisha fanye nini? Yaani, lakini siwezi kudelete.
Na pia kwa upande wa familia, yani wa mke wako sasa, kutokana na unafanya kazi na watoto wa kike na mabinti wazuri, warembo, umenielewa.
Na ana moyo.
Ni changamoto ipi unapitia nyumbani kwamba lazima utakuwa na namba za wateja wako na wengi ni wanawake unafanya nao kazi. Kuna kuwaga na kitu gani? Na hasa sisi wanawake tuna wivu. Ukiona mara Amina akapiga simu, Juma akapiga simu, hata kuelewa. Inakuwaje hapo kwenye changamoto?
Swali zuri. Na alafu wanaoniuliza maswali kama hayo ni wachache sana. Wengi wanauliza tu maswali ya mjini. Yaani unauliza maswali fulani, maswali yenye akili fulani. Yaani wewe umesomea uandishi wa habari, hujakurupuka eh? Sio kama ni njanja tu umefungua online TV. Yaani wewe uko vizuri, unaonekana yani wewe umesomea hii kazi. Swali zuri, ngoja nikujibu. Mke wangu mpaka mimi nimuoe, anajua mimi ni mwanaume wa aina gani. Mpaka ukakuta mwanamke ametoka mida kufanya vurugu labda ofisini kwa mumewe, anajua labda mume wake malaya. Au anajua tabia mume wangu atuliagi. Sijui unanielewa. Mimi nina miaka karibia 10. Miaka 10 naishi na mke wangu. Nina watoto. Sijawahi mke wangu sijawahi kumnasa kibao, hajawahi kwenda kwao kwa ajili ya kukorofishana. Hajawahi kukuta message kwenye simu yangu, message sijui mbaya za sio nzuri, sijui unanielewa. Na afu isitoshe ninachojivunia mimi, siwezi kukaa kushinda kwenye, yani nishinde na dagaa alafu niwe dagaa mbovu. Mke wangu ni msichana mzuri. Kama mke nimepata nichemke mimi. Mke, sister, mke wangu kapandisha. Kwanza ni unajua wanawake wa Mbeya eh?
Hongera.
Unajua Wanyakyusa walivyo eh?
Mashallah.
Kwa hiyo kapandisha juu, shingo imenyoka, alafu hana tumbo, alafu maipsi yake akisimama
Hatari.
si maipsi yametuna. Alafu sijui muda mwingine kama vile anasemaga sijui anajifanyaje, anakuwa kama vile matege, yani ananichanganya bala.
Mpe sifa bana. Hatari.
Yani nikikaga na sasa, yani udemu. Alafu mweusi weusi wake sio weusi ule weusi sana, weusi kama umeshine kama vile wa chocolate. Akitoka bafuni ana weusi fulani hivi. Alafu akipigwa na jua ana weusi fulani hivi. Alafu sasa kwa sababu ni mweusi akicheka meno meupe. Ya jamani, mke wangu ana watoto lakini nyonya alijalala.
Hatari. Mzuri.
Hana wasiwasi na mimi. Hana wasiwasi na najua kabisa ni kile nikija ndatongoza yupi wa kumzidi.
Kwa sababu najua mume
Au mjini kilomita zimesoma, magari yameendeshwa na wengi. Lile gari naendesha peke yangu.
Mtoto unajuaje ukiwa kazini?
Najua.
Unasema mtoto kapanda.
Najua mnato ule ule, mbano huo huo.
Kama unakamuliwa ndimu.
Haijawahi kupwaya.
Kama unakamuliwa ndimu.
Hamna kitu kama hicho. Mlokole yule mtu wa Mungu anasali mara kwa mara.
Aristote.
Ana hivyo vitu.
We kabisa.
Yes.
Mwanamke wako hamna mwanamke yoyote wa kumshindanisha.
Sioni. Mwanamke akiwa mrefu manake ni mzuri. Nishakwambia ni mrefu. Wewe kumbusu lazima upande sturi. Kapandisha juu msichana wa Mbeya huyo Mnyakyusa.
We. Acha we.
Bro, sitaki kuongea sana. Wanaomjua wanajua. Nina mke, kama kuchemka nikiboronga niboronge mimi. Ila mke ninaye.
Ni na shida.
Kwanza unamkuta yani msichana na hofu ya Mungu, huwezi kumkuta kwenye media, mara sijui katukana na huyu, sijui amecomment hichi, hana hicho kitu.
We.
Yes, ni mtu wa Mungu, anajua mume wangu, anaenda kazini, anafanya kazi zake, akirudi nyumbani, na yeye mke wangu hawezi akala kabla mimi sijarudi nyumbani. Hata nikirudi saa 4 usiku, saa 5, utakuta ameandaa chakula, sijui naelewa, mpaka nirudi ndo alale, aniandalie chakula hivyo. Ninawishe mikono, afu watu waambie akinipaga maji, akinipa maji sio kanambia maji yale nayo mikono, anainama. Nanawa mikono mwenyewe muda mwingine, afu before alikuwa ananipa maji amepiga magoti, nikamwambia hapana, usifanye hivyo mke wangu, najua unanipenda na unaniheshimu, usipige magoti, anatakiwa kupiga magoti ni Mungu. Sasa hivi anainama tu. Yaani bro, mke nimepata.
We ongera. Bwana hivi unajua sababu anaitwa mzee wa vikao huyu. Mimi nakuja kwangu sasa.
Na ndio maana kipindi kile umeonaga nimemnunulia hata zawadi ya gari kwa sababu ya kumpenda.
Hivi unajua
Unaelewa? Na sio magari mayuzi au mnanunua mtaani sijui nini. New kabisa, kadi nimempa. Mbona imepostiwa ile? Mwenyewe nikamwambia, nyeusi gari lako mke wangu.
nimeiona hiyo. Hongera.
Naambia enjoy.
Unajua matunzo.
Naambia enjoy.
We.
Walio wengi wanafikiri labda nikiposti wateja wangu hivyo na DM yangu imejaa. DM imejaa wanaume, wavulana, wasichana wengine. Mwingine anakuambia, bro vipi ude, mbona ni pisi kali? Yaani naomba namba za simu. Siwezi kutoa namba za mteja. Wengine wake za watu, wengine wana sheria, wengine vigo, sijui naelewa. Ukitoa namba mteja bila ridhaa yake ni kosa hilo. Kwa sababu nina maisha yangu bro. Mimi sio omba omba. Sijui naomba nitumie 20,000, naomba nipe 50,000. Aristote sio mtu wa hivyo. Naheshimu anayeniheshimu, nampenda mtu anayenipenda. Niko karibu wa mtu mwenye yuko karibu na mimi. Ndio maisha yangu hayo Aristote.
Hivi Zuchu unamuonea wapi? Yaani Zuchu unapomwangalia unamuonea wapi?
Zuchu mimi namuonea mbali kwa sababu iko ukiwa karibu na Wariji lazima unukie. Huwezi kuwa karibu na Diamond usio mkubwa. Hata wewe, yani hata wewe ndio uwe taira wa mwisho hujui kuimba, yani wewe ndio zezeta. Diamond akikuchukua anasema nataka kukubrand nikutengeneze uwe mwanamuziki mkubwa. Bro, utakuwa mwanamuziki mkubwa.
We.
Hilo nakuapia.
We.
Nakuhakikishia hilo.
Achezi.
Sio kucheza. Sio kama kucheza, unafikiri mke wangu acheze?
Ajionyeshi kwenye mitandao.
Mke wangu anacheza na clip zake anacheza, ananichezea mimi muda mwingine.
Sasa kwa nini?
Nikikaa nyumbani naambia mke wangu cheza na yani huu nyimbo kama ikacheza sana karantini, mke wangu kacheza sana. Useme kwa sababu ana mahipsi. Akijitingisha kidogo huku, unaona hips zinaenda huku. Akijitingisha, bro, mke ni naye. Akijitingisha kidogo, yani ule ya jamani. Alafu nimemiss, acha niondoke. Sasa nipigia simu hapa nimekata tayari na yani atajisikia vibaya.
Kabisa. Kweli? Bwana mimi nataka nimalize. Swali. Unataka kumaliza?
Maliza, maliza.
Nilikuwa nataka nimuulize bro swali lingine la mwisho kuhusu biashara yako. Nywele ya ghali kuliko yote hapa uliwahi kumtengeneza mtu.
Nywele za gharama zipo, nywele za bei rahisi zipo. Kila mtu ananunua kitu kulingana na uwezo wake. Nywele ni kama magari. Unaweza ukawa na ST, mwezio na Range, lakini mnapoenda wote mtafanya nini? Mtafika, lakini muonekano tofauti.
Ule.
Ingawa aliyepanda business na aliyepanda economy, yani hata kwenye ile kwenye kuenjoy, kwenye kurelax, kuna kuwepo na nini? Na utofauti. Kwa hiyo nywele wewe mwenyewe nunua kulingana na nini? Na uwezo wako.
Bro, wewe ni mtu wa aina gani?
Aristote. Kwanza Aristote wa Instagram na Aristote hapa saluni, nikiwepo nje sio tena Aristote yule. Nakuwa baba kabisa, baba wa familia, nakuwa tofauti kabisa. Unaweza mimi nafika sehemu nasikia Aristote mambo, ndakuchunia kwanza kama sio mimi. Hata nikisafiri unafika Dubai unasikia naomba kupiga picha na wewe kama sio mimi. Tuna yani anafanana kama Aristote lakini mimi sio yule Aristote tena. Yani mimi ni Aristote nikiwepo kama sehemu kama hizi. Hata nikiwa nyumbani kwangu baba na tayari Aristote nakuwa nimewaacha huku na kuwa baba wa familia.
Na mama watoto wako yupo Instagram?
Yupo Instagram na account Mrs. Aristote Cake.
Okay.
Anafanya biashara zake za keki vizuri tu. Lakini anaposti picha zake chache sana, mara nyingi anaposti biashara zake. Na muda mwingine ya mjini akija sasa kama hivi umemgusa mtu sehemu husika, unasikia wale wa vichambo wanafungua vya account fake vile visiokuwa na picha zao wale. So unawajua wale wenye bando la shilingi buku tu. Anaweza akakutaipia mpaka anakuharibia mudi ya kupata ya kufanya ushindwe kula.
Wanaenda kwenye akaunti yake muda mwingine wanamtagitagi, wakishamtagitagi yeye anaga makubwa. Alafu nishakamwambia anayekutagi ujinga block, anayekutagi ujinga block, mpaka wote wataisha.
Mimi nataka nimpendelee kidogo bro, kwa sababu kwanza kamsifia mke wake, mwambie mke wako neno moja tu.
Bado.
Mke wangu nampenda. Mke wangu mimi nakupenda. Mke wangu, mke wa Aristote, nakupenda. Na ndio maana toka niko nawe sijawahi kukuchiti.
Kwa hiyo nyewe wanaokuambia
Aristote!
Sasa ndachiti vipi na mke mzuri ni naye?
hao.
Vigezo vyote anavyo.
Hivi ni kwa nini mtu ana cheat?
Kuchiti kuna vitu vingi. Kuna baadhi labda ya vitu vingine anakuwa amekosa nyumbani. Kwa sababu wanawake wengi walio wengi wakiishi na wanaume wanakuwa wameboteka, wameridhika, wanashindwa kuongeza speed. Mke wa Aristote kutwa na upgrade.
We.
Kutwa na upgrade kwa kuongea, kwa kutabasamu. Ndio nikakaa hapo nashangaa mwisho wa siku ka nini? Kaja na daladala, kaacha gari lake nyumbani au kachukua Uber, kaja ofisini anasema, mimi nataka tu nije huku turudi wote nyumbani.
We.
Hebu jiulize kitu kama hicho.
Baba.
Alafu mtu mwingine anakuambia umechoka, acha nikuendeshe.
Baba yo.
Yaani jamani, mke wa Aristote.
Kwa nini na kaka yenu msimweke akawa hivyo? Kwa sababu unaona kama atakuwa kila siku akili yake haikai sawa, kwa sababu leo yuko na huyu, leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Kwa nini msimshauri shauri bro?
Kwenye uhusiano wa mapenzi huwa mimi sipendi kuingilia watu. Niko karibu na Nasibu, lakini sijawahi kumwambia Nasibu acha huyu, mpende huyu. Yeye ndo anayejua chumbani nani anaheka heka, nani mvivu. Sijui unanielewa? Nani zezeta chumbani? Nani mwenye injini ya VVTi, nani mwenye injini yake inayokula mafuta? Nani gari lipi la kwenda safari ya mbali, yeye ndo anayejua atakayekaa naye. Mimi sijui.
Watu Lazari, Lazari. Watu Zari mashemeji wote tumehamia kushoto.
Tuenda na upepo. Kama mke wangu ni cha Mungu, ni mtu aliyeokoka, ana hofu ya Mungu. Hawezi kufanya hivyo vitu. Kwanza nahisi yani hisi. Kwanza mke wangu ukimtumia message tu ya kumtongoza, sijafika nyumbani kashanifuadia. Yaani huyu kaka vipi?
Bwana
Mke wangu yani sijui unaona mke wa Aristote ana tattoo.
koana.
Yani hana vile vitu vyenye Diamond anavyovitaka.
Kwa anapenda
Kwa mimi unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi namsifia mke wangu, nimempenda, nimemuoa, sijasukumwa na mtu, sijawahi kujutia kuwa naye miaka yote, nenda kuwa naye mpaka vile nitakavyokufa. Sijui unaelewa. Lakini kuna wengine wakimwona mke wangu sasa, demu gani huyu? Yaani mshikaji anaona kama hapa ndo amefika, demu gani huyu?
Asante sana. Ika hapa Bongo Trending.
na nywele umemsuka kweli ya mtonyo kweli.
Kwa sababu msanii, tunazungumzia msanii, sio watu wa kawaida, msanii Irene Uwoya. Bro, achana na ule demu.
We.
Watu wataongea mengi mjini, lakini achana na ule demu.
Yule demu. Kofi Benten tujikaze.
Matumizi anayajua.
Kofi Benten tujikaze.
Unajua unaweza kuwa na hela lakini usijue matumizi eh. Ule demu anajua. Angalia clip niliyopost sasa hivi, anachezea mabulungutu yale. Mabulungutu ya hela Aristote.
Asante sana. Ika hapa Bongo. Tunashukuru leo tulikuwa na bro yetu Aristote, tumefika saluni kwake, kwa kweli tumeenjoy, tumefanya naye vitu vile vitatu. Lakini pia usisahau kupita Yap Yap Juice koma koma Mwananyamala pale kujipatia juice yako matata na tamu kuliko zote.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Yap Yap Juice, Test and Feel.